Morogoro ni patashika nguo kuchanika, ndivyo ambavyo naweza kusema baada ya kijana mmoja wa Kimasai kuibua kimbembe cha aina yake baada ya kutoa sime na kutaka kuwajeruhi watu waliokuwa wamemzunguka. Tukio hilo lililotokea mwishoni mwa wiki iliyopita eneo la Masika katikati ya mji wa Morogoro halikumuacha salama askari wa usalama barabarani, yaani traffic, ambaye alijitosa na bila kujali tishio la kukatwakatwa na sime na kujikuta katika wakati mgumu. Trafiki huyo aliyefahamika kwa jina la Ramadhani Saidi alilazimika kuacha kazi ya kuongoza magari na kuvamia kwenye kundi hilo la watu baada ya kuona Masai huyo amepandisha mori na kumkata mtu na sime. Mashuhuda wa tukio hilo walipotakiwa kuelezea chanzo cha sekeseke hilo mpaka Masai huyo kufikia hatua ya kupandisha mori na kucharanga sime, wananchi walisema Masai huyu alikuwa na wenzake wawili pamoja na mke wake, walikuwa wanacheza kamari ya karata tatu pale relini jirani na ofisi za TANESCO za mkoa. Jamaa amecheza mara 10, akajikuta analiwa zote mbele ya mkewe na hakula hata mara moja. Ndipo alipokuja juu na kuhoji kamari gani hiyo anayecheza hali. Hapo ndipo kimbembe kilipoanza. Masai alianza kudai arudishiwe pesa yake huku akisapotiwa na wenzake, lakini waliokuwa akichezesha karata tatu waligoma kurudisha shilingi 50,000 walizomla Masai huyo. Baada ya wale jamaa kugoma, ndipo Masai akachomoa sime na kumkata kichwani na begani. Jamaa aliyekuwa akichezesha kamari akaanguka chini huku akilia kwa maumivu makali. Wachezesha kamari wenzake waliokuwa pembeni walipoona tukio hilo, ndipo akamvaa Masai. Alikuwa anataka arudishiwe chake, la sivyo atalipa kisasi kwa kuwakata na sime. Lakini hata hivyo walijikuta wakichemka, kwani wananchi waliingilia kati kumsaidia Masai na kuwashutumu wachezesha kamari hao kwamba wanawaibia watu mchana kweupe, hivyo acha wakatwe na sime. Jamaa hao wawili wa kamari, mmoja alikuwa na koti na mwingine bukta ya njano ndani, wakazidiwa nguvu na wananchi, wakaamua kukodi bodaboda na kumkimbiza mwenzao hospitalini. Cha ajabu, waliporudi Masika na kumuona yule Masai na wenzake, wakaanza kwa kuwavamia wakitaka kuwanyang'anya sime yao ili walipe kisasi kwa Wamasai. Ndipo alipotokea traffic kibabe na kuzima shambulio hilo lililokusudia kusababisha mauaji. Global TV ilimshuhudia Traffic Rama aliyekuwa stendi bubu ya daladala eneo la Masika akiacha kazi ya kuongoza magari na kwenda kumdhibiti baba yoyo huyo asisababishe mauaji, na kama sio yeye tungekuwa tunazungumza mengine. Hata hivyo, Afande Rama alipata wakati mgumu wa kuamua vita hiyo, kwani mkononi alikuwa na mashine ya faini na faili. Wakati trafiki huyo akiendelea na mapambano hayo, ghafla aliibuka askari kanzu alikuwa doria huku amevaa kiraia na kumuongezea nguvu trafiki huyo na kufanikiwa kumkamata Masai huyo aliyekuwa na mkewe na kumpeleka kituo cha polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa, ambaye alisema taarifa hiyo ilikuwa bado haijamfikia na kwamba huenda iko kwa wasaidizi wake. Baada ya kuona picha za tukio hilo, alisema lazima nifuatilie nijue kilichojiri na sheria ichukue mkondo wake, maana vyovyote kutakuwa na uvunjifu wa sheria na sisi tunataka kuhakikisha kunakuwa na usalama wa raia na mali zao, alisema Mutafungwa. Stori hii imeandaliwa na Danstan Shekidele. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.